Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida, katika mishemishe zake za hapa na pale. Tunafahamu waga ni mtu wa gym gym. Harmonize anakuambia kwamba bwana Kajala Masanja kitu ambacho alimpendea pia ni mtu ambaye hazeeki kwa sababu anafanya sana mazoezi. Ni mtu ambaye muda wote watu wanazeka wanamwacha Kajala yuko vile vile. Watu wanazeka wanamwacha Kajala bado anazidi kuwa katika mwonekano wa ujana. Yoyote ni kwa sababu ni mtu ambaye anapiga sana gym, anafanya sana mazoezi ya gym. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba Kajala Masanja ina maana yeye haindagi hata kazini jamani. Yaani kila siku yeye akiamka ni asubuhi anaenda gym, jioni anaenda gym, mchana yuko gym. Yaani kila saa kila dakika yupo gym. Kazi anafanya saa ngapi? Lakini ndo hivyo, huenda ule muda ambao haposti yuko gym basi ndo anakuwa kazini. Na ameshaamua kwamba hiki kitu cha gym ndo nitakuwa nawapa mashabiki zangu. Lakini vitu vingine vyote vinabakia kuwa siri yangu. Unaona bwana. Kwa hiyo ndio maana anakuwa anaposti sana mambo ya gym gym. Sasa kuna video hapa ambazo kaweza kuziposti Kajala Masanja akiwa yupo gym anafanya zake mazoezi. Ni moja kati ya mwanadada ambaye anapiga sana tizi na kiukweli mwili unakubali, mwili unajichonga vizuri. Ndio maana watu wengine wanasema kwamba ilikuwa kwa mwanadada Malaika. Malaika aliweza kuposti video akiwa amevaa kimini na nini. Watu wakamwambia bwana Malaika, wewe vimini hauendani navyo kwa sababu una uwowo kubwa alafu miguu midogo. Watu ambao wanapaswa kuvaa vimini na vinawapendeza ni kama Kajala Masanja ambaye mwili wake wote umelingana. Yaani sehemu ya wowowo panaonekana, mguu unaonekana, paja linaonekana na vyote viko katika uwiano sawa. Lakini sio unakuwa na wowowo kubwa alafu vimiguu vidogo. Kwa hiyo Kajala Masanja kiukweli gym inamkubali. Gym inamtendea haki, mwili wake unakuwa vizuri kweli kweli. Na by the way pia alisema kwamba afanye gym ili kutafuta sijui kukonda, kutafuta sijui nini. Yeye anafanya gym ili tu awe stable, aweze kufukuza fukuza magonjwa ya hapa na pale, asiwe anaugua ugua na nini. Yani hivyo anafuata zile sheria za kidaktari, sheria za kibiolojia, kwamba bwana mwili wa binadamu unahitaji sometime unahitajika kufanyishwa mazoezi. So kuna video hapa ambazo kaweza kuzipost akiwa gym. So nadhani tuziangalie hapa alafu tusome maoni ya watu wanasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, naona comment za waja ni nyingi kweli kweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kama huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba sijaona hata siku moja ukiwa umevaa kiheshima. Du, hivi kweli una wazazi wa kiroho kweli wewe? Sijaona hata siku moja ukiwa umevaa kiheshima. Sasa yuko gym jamani. Huyu akaja akasema kwa hiyo aende gym na rinda au sketi. Huyu akaja akasema kwamba anaona kwamba anao wa kimwili tu. Huyu akaja akasema so ana shida gani muda wote? Huyu akaja akasema kwamba achana na huyo, labda unataka aende gym amevaa dela. Wa Tanzania bwana, kazi kweli kweli.
Yakaja pia akasema kwamba yani na gym yake ni kuonesha umbo lake tu, anaenda kupiga picha tu yani. Anasema ni mkubwa lakini hajiheshimu. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo tukusaidieje labda. Kasa kwamba hivi wewe huna picha zingine za kurusha zaidi ya hizi, kila siku unaboa bwana. Mwingine akaja akasema kwa hiyo mtoto wa P ndio kawa mpiga picha wako. Mwingine akaja akasema kwamba crown ulipewa wakati unasepa, ukamwachia Konde. Kwamba crown ulipewa lakini wakati unasepa ukamwachia Konde, ila renji hukuacha. Ama kweli wewe ulirudi kwa jeshi kimaslahi yako zaidi. Kwa sababu kwamba dua kubwa na faidi, kwa sababu kwamba wewe mwanamke ni mzuri sana. Mwingine pia akaja akasema you look so gorgeous, kwa sababu kwamba ni mwendo wa gym gym tu, hakuna namna. Kwamba ni mwendo wa gym gym tu, hakuna namna. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema sema Kajala Masanja, mtu akikuona kwenye picha au kwa mbali anaona kama ni bonge la pisi. Sasa asogee karibu, wi bibi kabisa. Kwa sababu kwamba mama mzee katika ubora wako wa kuweka viungo uchi. Anasema kwamba ongera, ila Konde kwako basi tena. Do. Mwingine akaja akasema kwamba hamkutani hata gym jamani na Harmonize kwa bahati mbaya, au kila mtu ana chimbo lake. Mwingine akaja akasema sure and don't pain no gain. Mwingine akaja akasema wewe umemwacha Konde Boy akiwa amechanganyikiwa, mfate umpe monthly advice. Mwingine pia akaja akasema ni kweli, no pain no gain. Huyu akaja akasema tafadhali tunaomba mrudie Konde. Kwa sababu kwamba anasema kwamba ashaiva omba mechi, ushaiva omba mechi na Mandonga. Kwamba Kajala Masanja kashaiva, inabidi aombe mechi na Mandonga. Hizo ni baadhi jamani ya comment za watu. Nyie mna maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.